Kijana wangu nikakueleza nimehangaika sana bila mafanikio.
Ndio? Ehe.
Nikaja naye hapo ukamuita mbele ukamnanihia hapa akadu.
Ilikuwa maombi ya fagia fagia.
Alafu ukaniambia kama hizo dawa ulizokuwa unatumia njoo nazo.
Nabii akakwambia dawa ulizopewa kwa waganga njoo nazo. Kwa hiyo umekuja nazo hapo.
Na kijana wangu ile hali tokea juzi inatokea, lakini sio kama lakini bado inaendelea.
Sio kama vile mwanzo.
Swali langu mimi nimekuja na kijana wangu ana matatizo.
Ana matatizo gani?
Kijana wangu huwa akilala tu usiku hata mchana anakuwa yani kama mtu mwenye degedege, yani anakaza na nani hii mishipa anakaza, anaangalia sehemu moja.
Mtu mmoja mwanamke mligombana hapo nyuma. Mwanamke mweusi, mfupi, mnene. Mliingia kwenye ugomvi na yeye hapo nyuma. Wakati huyo mtoto wako ana miaka 5. Kuna mtu mmoja mwanamke mlikuwa karibu, baadaye mkaja mkagombana, na hapo ndio chanzo cha hii shida ya huyu mtoto. Naweza tuambia zaidi mami?
Kuna mwanamke sasa tulipishana Kiswahili
Ilikuwa mwaka gani?
mwaka jana. Na mwanangu matatizo hayo alimwanza mwaka jana, alienda bichi kufanya mazoezi, alivyorudi kalala chumbani kwao. Mara akatoka, mimi niko bombani, akadondoka, akaita mama mama. Sasa huwa ni mtu wa masihara.
Hiyo ya last year. Unarudi wakati mpaka mtoto wako ana miaka 5. Kuna ugomvi ambao ulitokea baina ya kwako na mtu mwanamke. Lakini huo ugomvi ulitokea baina ya huyu mtoto na mtoto wa mwanamke fulani. Baada ya hapo, hii ndio chanzo. Hiyo roho kuanza kufanya kazi hiyo mwaka jana, sio hapo mahali imeanzia.
Ilikuwa huko nyuma.
Ni hapo. Unatokea wapi?
Mwananyamala.
Mwambie mtoto wako aje. Confirmation ya kwako ni ndogo. Nani msaidie? Eti hii hali imekutokea lini hasa?
Hii hali ni nyuma kidogo mwaka jana.
Rafiki yako mwembamba yuko wapi?
Rafiki yangu mwembamba? Nimemsahau.
Si unakumbuka kabla hujaanza na hii hali ulipotoka huko mahali ulisikia kichwa kilikuwa kinakuuma sana? Yeah. Songea hapa. Hawajui kuongea. Ndio maana. Songea, inua tu mikono. Roho chini. Out! Tupu. Tu. Tu. Free. In Jesus Christ's name. Sogea kijana hapa. Inua mikono yako. Angalia mimi. Go, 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 go. Roho chini. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia, kimbia. Kimbia, ndogo kwake. Kimbia. Kimbia. Jesus Christ. Free in Jesus Christ's name.
Deliverance taking place.
Roho giza. Leo tuseme kila roho ya jini irudi mahali ilikotoka kwa jina la Yesu. Awe huru kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya uzima. Amen. Songea hapa ase. Utanunua mafuta upako chupa moja yatamsaidia siku 3 atapaka. Jumapili uje naye hapa, sawa? Mami, inuka njoo hapa. Njoo kijana hapa ase. Songea hapa. Uponywe kichwa.
Jina la Yesu Kristo. Free in Jesus Christ's name. Amen. Tunaweza ongea vijana? Tunaweza ongea? Unajisikiaje?
Kama kizunguzungu.
Umefunguliwa. Nenda kaka. Unaendeleaje mami? Unafanya shughuli gani?
Mimi nilikuwa na shughuli lakini matatizo yake. Lakini nahangaika, nikiambiwa sehemu hii hapa naenda. Kwa waganga nimeenda sana lakini bado hata hajapata hata mafanikio.
Vitu alivyokupa viko wapi?
Vitu? Vitu gani?
Vitu ulivyopewa kwa waganga viko wapi?
Sasa nyingine unapewa dawa, ambiwa afukishe, nyingine
ziko wapi?
Nyingine bado nikiona hizi nimezitumia hajapona na achana nazo.
Ziko wapi sasa hivi?
Sijakuja nazo.
Ziko nyumbani. Hirizi ulizopewa?
Sijawahi kupewa hirizi.
Walikupa nini?
Kufukisha. Dawa za kufukisha fukisha, nyingine za kunywa na nyingine za kupaka.
Jumapili leta zote hapa. Utakuwa mtoto wako amefunguliwa.
Sawa.
Sawa? Simona, nataka nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka kuna siku moja ulienda kwa mganga wa kienyeji. Kuna mahali ambapo kuna eneo ambalo ulitokewa na jipu.
Jipu.
Miaka hii wakati mtoto wako ameshaanza na hiyo hali kwenye mguu wa kulia.
Nahisi Nahisi lakini takuta nimesahau.
Liko kulia na alama iko mpaka leo. Karibu na sehemu za siri.
Kweli. Kweli nimekumbuka.
Amen.
Imeniendesha sana.
Lime?
Imeniendesha sana hilo jipu.
Wakati mtoto anaumwa lakini.
Hapo bado.
Ilikuwa bado.
Mwaka juzi.
Ilikuwa mwaka juzi.
Imeniendesha sana hilo.
Msogeze huyo kijana hapa. Msogeze huyo. Sio yule, kuna yule kule nyuma. Lakini siko alama mpaka leo. Si ndio? Iko mpaka sasa hivi. Si unaiona?
Limepona lakini alama itakuwepo. Mpaka leo ipo alama maana.
Nenda wakupeleke ukaangalia alama imefutika. Hilo ni lango la kufuta uchumi wako. Kaangalie sasa hivi. Aende na mama moja. Ndio.
Alafu kulikuwa kuna uvimbe cha ajabu baba. Nashangaa ule uvimbe hamna baba. Nimeshika vile mwenyewe hivi kabisa. Palikuwa pana ncha kama hii kidodi.
Ni kweli mami? Huo uvimbe ulikuwa unaona?
Yaani kama jipu lile limepona lakini palikuwa pana ndani ukishika hivyo unaona kitu kigumu.
Piga Yesu makofi. Kila uvimbe uliokaa kwako umeyeyuka. Sasa Jumapili njoo na ule uchawi uliopewa kwa waganga, mtoto wako atakuwa amefunguliwa. Zile roho hazitamrudia tena na hautopoteza pesa tena. Njoo nao ushuhudie mwanao kuanzia leo hana degedege, amefunguliwa. Geza makofi kwa Yesu. Leka hiyo madawa hapa ulioagizwa. Mwekea madawa, weka tu hapo chini. Hizi waganga walikuambiaje?
Hizo ilikuwa tu naambiwa ukamkorogee anywe atapata na.
Kila ulichopewa kwa mganga kinaweza kikawa kikwazo cha kutofanikiwa kwako. Nabii, baada tu ya kuona haya na umeleta madhabahu, nataka nikwambie kuanzia leo mtoto wako amefunguliwa.